Mpaka nimemshikisha Harmonize, nimeona sasa Harmonize lifestyle yake anaishi kibadman. Yeah, yani anaishi kibadman, yani sio fake. Yani kwambia hiki kipo kipo, kwambia hiki hamna hamna. Hiki tunafanya tunafanya, hiki tufanye tufanye. Nimegundua kwamba niona mastaa wengi wana fake, wanajua hiki hiki, lakini yule iko real. Kama unavyoishi, yani nimeishi na Alikiba nimeishi naye, nimeona iko real, yani Harmonize pia iko real, yani nataka kama anacho alingishi. Kama sijui umeelewa. Kuna mtu akiwa anacho hapa alingishia dunia itajua.
Okay, tutakuja huko. Kuna mstari unakuambia kwamba mademu wakali, mademu wazuri watapatikana Kimboka, si Kimboka huko, lakini kuna mwingine anakuambia mimi hata nikifa sitaacha pengo, nitaacha fizi. Uko unajaribu kuaminisha vipi watu? Labda uko unazungumza kitu gani pale?
Ndio BadMan huo. Ujue Kimboka ni sehemu ambayo unaanza kupata demu kwa sababu ya pafu mbili za sigara. Yaani demu akigongea tu hivi ukipiga pafu mbili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wameshapinda sana, washanyongolota sana na hawaelewi. Kwa mimi kwa kama naenda kuchukua demu kule na kwa mke wangu mke bora huyo na mtu wa kule, basi ujue mimi sio mtu sio kawaida. Kwa hiyo BadMan, ai nimezungumzia kwenye BadMan.
Kwa hiyo mke wako umemchukua kule?
Lakini mimi mke wangu nimempata sehemu ya masafu.
Tunda
Nikifa sitaacha pengo, nitaacha fizi.
Yeye kwa sababu ujue kwa sababu kujua kuna pengo linaonekana. Lakini unajua kuna fizi limengoka, unajua kabisa kama hiyo sehemu sio ya kukaa.
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha nini?
Ile kuonyesha kama niko deep zaidi ya pengo ambalo unaliona. Ni pengo jua linaonekana, lakini ufizi hauoni. Yaani na ufizi kwa umengoka, yaani mtu kaacha fizi, yaani mpaka uone fizi unajua mimi yote hamna unajua. Kwa hiyo nimeonyesha tu kwamba niko deep zaidi ya BadMan ambao nimeuzungumzia. Yes, na mimi nimejua kama huyu Harmonize atapiga mavisi makali. Kwa hiyo nimejaribu kutumia maneno magumu. Thanks mdogo wangu Kontawa kwa asilimia nyingi kusaidia kuandika ile verse. Yes.
Bwana Tundaman, kuna kipengele kimeleta utata kidogo. Umesema kwamba unaua panya bila kutumia sumu. Sasa watu wanajiuliza hao panya ni wakina nani?
Namshika tu panya.
Wakina nani panya sasa?
Yaani mimi yani naweza kumfunika mtu bila kumzungumzia. Unajua umeelewa? Yaani ukubwa kuna mfano wewe Harmonize juzi kati tulikuwa tumekaa anaangalia chat sijui nini, namba 1 sijui yeye yupo, na namba 2 namba 3 yeye yupo, na yaani jina lake limeapia kwenye tano bora, kasoro nyimbo moja sijui nyimbo mbili. Huyo ndio BadMan. Huyo ndio kuua panya bila kutumia sumu.
Bila kutumia sumu.
Yaani unafanya kitu afu unaacha. Unajua ukishatumia sumu tu kumuua panya hata wewe unaweza. Yaani kuna vitu ambavyo mimi navifanya wewe huwezi. Ndio hilo swala ambalo mimi nakwambia naua panya bila kutumia sumu. Kwa sababu wewe ukitaka kuua panya sasa hivi utaenda kutafuta sumu ya panya iko wapi? Lakini mimi naua panya bila kutumia. Kwa hiyo mimi kuna vitu navifanya ambavyo mtu mwingine kuvifanya hawezi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nikizungumzia katika hilo swala.
Kwa hiyo sasa hivi mmeua panya bila sumu.
Unamuona? Kafa jafa.
Baada ya hii inafuata nini? Ulitudokezea kidogo kuna EP, labda baada ya hii ndio kitu ambacho kinakuja.
Ya tarehe 25 mwezi wa 6 natoa EP yangu. Ni kitu kikubwa sana nafanya. Kama ushawahi kufika Tabata Hotel nje pale kwenye lile uwanja la nje lile la parking lile. Kwa hiyo natoa magari yote pale, naweka stage kubwa, nafanya EP yangu pale, nazindua EP yangu pale. Meza za kwa milioni 500,000.
Kwa hiyo ndani tutegemee kama kumuona kama ulivyosema Darasa, Alikiba, nani?
Wasanii katika EP nimeshikisha watu 6 katika nyimbo 7. Nimemshikisha Alikiba, nimemshikisha Harmonize, nimemshikisha Darasa, Chidi Benz, Spark pamoja na Nay wa Mitego.
Bwana, hatari hiyo.
Ni kubwa sana, ni ngoma tofauti sana, ziko tofauti ngoma na una enjoy kusikiliza. Unajua sometimes mimi nimesikiza album nyingi, nimesikiza EP nyingi. Unaweza kusikiza ngoma ukasikio alipata test ambayo yaani sikio inapata test ya aina moja mpaka EP inaisha. Mimi nimeikwepa hiyo kusawala. Nimefanya EP ambayo unaweza kupata sikio. Sikio likapata challenge, nikasikia ngoma hii kali, kasikia ngoma hii kali. Kama hamna, hakuna mtu anafikiria kama BadMan itakuwa vile. Yaani tunda na tunda linaimba vile, lakini mja kuimba vile.
Bwana, kidogo labda tumalizie hapa. Bwana, muonekano wako unaonekana kama una kidonda hivi, ndevu umeshuka kweli kweli, lakini pia kama una makovukovu hivi, hata kwenye video unaonekana hivyo. Hii ni nini hasa? Ulikuwa unataka kutuliza nini hasa?
Ya mimi kiki zangu, mimi sina kiki. Sote nichukue nani kiki? No, najaribu tu kuonyesha yaani hapa sasa hivi tumejaribu kuonyesha kwenye video kwamba muda mwingine kumbe kapteni anaweza kuwa hivi ambavyo ipo kwenye video. Hiki kitu ambacho nimekionyesha. So hata somo unaona sasa hivi. Unaweza kuniona hata kwenye baadaye hata kwenye mashow makubwa hata nimekuja nimeingia hivi nikaua. Yaani naonyesha kitu ambacho ni tofauti kidogo kwa sababu ni Tundaman mpya amezaliwa sasa hivi. Ni BadMan kabisa. Kwa hiyo Yaani kama naweza kwenda Uturuki kufanya surgery nikawa hivi. Nikawa hivi hivi.
Ndevu.
Bwana Tundaman, ngoma ya BadMan ni ngoma ya kwako, lakini watu wanajiuliza ngoma kwa nini imewekwa kule kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize. Tundaman, tuweke sawa hapo.
Nimependa tu mimi. Mimi ndo nimependa. Ngoma kuingia kwenye trending muda mchache, ujue ni kitu cha kushukuru Mungu. Kuna watu wanatoa ngoma hazifiki kwenye, zinafika lakini hazifiki kwa muda huu mchache ambao sisi ndani ya masaa 10 imekuwa trending namba imeanza 29 imekuja mpaka namba 2. Ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Ilikuwa ni mategemeo yako nyimbo yako kufika kwenye mapokezi haya makubwa kama ambavyo tunaiona sasa hivi?
Ilikuwa ni ndoto. Lakini ndoto unajua huwezi kuitegemea. Ilikuwa ni ndoto yangu, yani kwamba natoa ngoma lakini natamani ifike namba 1 namba 2, lakini ilivyofika, kwa hiyo ndoto zangu zimetimia. Kwa hiyo ikifika namba 1 ndio nitakuwa imetimia kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu nilikuwa natamani ngoma ifike kwenye trending hiyo, kwa sababu nina muda mrefu sana sijakaa katika trending kama hizo. Kwa hiyo lazima ushukuru Mungu na ushukuru mashabiki kwa upendo ambao wanaonyesha. Yes.
Ukizungumzia Tundaman, mmoja kati ya msanii mkubwa sana Tanzania na msanii ambaye amechangia kwa asilimia kubwa sana ukuaji wa tasnia ya Bongo Flava Tanzania, lakini kwa sasa hivi amekuja kufanya collab na mdogo wake ambaye labda alijifunza vitu vingi sana kupitia kwa Tundaman, wenyewe wanamuita Captain. Labda kidogo izungumzie hii collab kati yako na Harmonize, vile ambavyo ipo kwa upande wako, umejifeel vipi? Na ikiwa Harmonize wapo ambao wanamtazama kama msanii ambaye ni mgumu sana kupatikana, lakini wewe pamoja ya kwamba ana respect kwako, lakini umeweza kupata hiyo nafasi ya kufanya kazi na Harmonize, na kitu wengi wengi sana wanatamani, lakini wasanii wa zamani ma legend wanashindwa kupata nafasi hiyo.
Kitu kikubwa, nimekaa na Harmonize muda mchache, lakini nimegundua vitu vingi kutoka kwake. Ni kwamba yeye anapenda muziki mzuri. Kwa mimi ananiambiaga kabisa, bwana brother, yani ukiletea ngoma kali hapa, mimi sijali kama tumetoa BadMan wala sijali nini. Yani ukiletea ngoma kali hapa tunafumua na tunatoa tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ni kwamba yeye anatamani, anapenda tu ngoma kubwa, ngoma nzuri, kwa sababu anapenda muziki na muziki anaujua. Yani kwa sababu nilivyomtumia ile verse saa 8, alivyonitumia verse yake saa 10 bila kupinga, na akaniambia bwana video kama ula kama mimi na support video kwa asilimia zote. Yani aliona kitu. Kwa hiyo kwake yeye nimejifunza kwamba hela sio muhimu kuliko muziki mzuri. Anapenda muziki sana. Kwake ana bluetooth mkubwa kama nyumba. Kwa hiyo anasikiza, anapenda muziki, anasikiza muziki muda wote. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba sikutumia nguvu kubwa, japokuwa yeye alikuwa pia ananiangalia mimi kwa kipindi yeye yuko shule, lakini kitu kikubwa ni kwamba nyimbo imemshawishi kwa 100%. Hata kama alikuwa sio mshabiki wangu, hata kama alikuwa mimi niangalie, lakini kwa nyimbo ile ambayo nimempelekea kivovote vile lazima angeingiza verse.
Watu wanasema mule umeua ndani kama umempoteza hivi kijana.
Animuonesha tu ukubwa. Anijue kusema kupoteza, kila mtu ana maono yake. Kama umeona hivyo sawa, mwingine, lakini kuna watu wananiambia Tunda Harmonize kukufunika, mimi nakutana nazo hizo message. Sawa pia, lakini sijaimba verse mbaya. Nimeonyesha tu ukubwa, nimeonyesha kwamba kuna usawa. Yaani kujua kuna mtu anafanya nyimbo mpaka unauliza ukafunikwa. Unajua ile? Lakini kwenye BadMan kuna usawa, yani mtu hawezi kujua kama ukafunikwa. Ukisikiza labda usikize mara 10 mara 20. Na labda uingize na mapenzi yako pia. Kwa sababu unajua kuna mapenzi yako pia.
Vionjo.
Yaani kuna mke wangu hapo kuna mama Tunda wafunikwa hawezi kukubali. Kwa hiyo yani kila mtu ana kuangalia verse afu pia na mapenzi yake.
Ukisikiliza unaona kama kuna maubabe fulani hivi ambayo Tundaman katumia kwenye uandishi mle ndani. Yaani kitu fulani cha kujimwamba fai kwamba mimi ni mtu fulani ambaye yani ndio ile kapteni yani kakamilika, yani kama umemtisha hivi mtu.
Tumetishana tu. Yaani tumetishana, unajua kwa sababu gani? Unajua watu wanachukia sana poa, unajua bongo. Watu wanachukia kwa sasa hivi wenyewe mtu akinichukulia poa unajua natumia BadMan sasa. Kwa sababu unajua shaka sana kimya, shaka sana kinyonge, na mpaka nimemshikisha Harmonize, nimeona sasa Harmonize lifestyle yake anaishi kibadman. Yeah, yani anaishi kibadman, yani sio fake. Yani kwambia hiki kipo kipo, kwambia hiki hamna hamna. Hiki tunafanya tunafanya, hiki kifanya tufanye. Nimegundua kwamba ndio niona mastaa wengi wana fake, unajua hiki hiki, lakini yule iko real. Kama unavyoishi, nimeishi na Ali Kiba nimeishi naye, nimeona iko real, yani Harmonize pia iko real, yani nataka kama anacho alingishi. Kama sijui umeelewa. Kuna mtu akiwa anacho hapa alingishia dunia itajua.
Okay, tutakuja huko. Kuna mstari unakuambia kwamba mademu wakali, mademu wazuri watapatikana Kimboka, si Kimboka huko, lakini kuna mwingine anakuambia mimi hata nikifa sitaacha pengo, nitaacha fizi. Uko unajaribu kuaminisha vipi watu? Labda uko unazungumza kitu gani pale?
Ndio BadMan huo. Unajua Kimboka ni sehemu ambayo Unaanza kupata demu kwa sababu ya pafu mbili za sigara. Yaani demu akigongea tu hivi ukipiga pafu mbili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wameshapinda sana, washanyongolota sana na hawaelewi. Kwa mimi kwa kama naenda kuchukua demu kule na kwa mke wangu mke bora huyo na mtu wa kule, basi ujue mimi sio mtu sio kawaida.
Kwa hiyo kusema mke wako umemchukua kule?
Kwa BadMan, ai nimezungumzia kwenye BadMan. Lakini mimi mke wangu nimempata sehemu ya masafu.
Tunda sawa.
Nikifa sitaacha pengo, nitaacha fizi.
Yeye kwa sababu ujue kwa sababu unajua kuna pengo linaonekana. Lakini unajua kuna fizi limeng'oka, unajua kabisa kama hiyo sehemu sio ya kukaa.
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha nini?
Unajua kuonyesha kama niko deep zaidi ya pengo ambalo unaliona. Ni pengo jua linaonekana, lakini ufizi hauoni. Yaani na ufizi kwa umeng'oka. Yaani mtu kaacha fizi, yaani mpaka uone fizi unajua meno yote hamna unajua. Kwa nimeonyesha tu kwamba niko deep zaidi ya BadMan ambao nimeuzungumzia. Yes, na mimi nimejua kama huyu Harmonize atapiga mavisi makali. Kwa hiyo nimejaribu kutumia maneno magumu. Thanks mdogo wangu Kontawa kwa asilimia nyingi kusaidia kuandika ile verse. Yes.
Bwana Tundaman, kuna kipengele kimeleta utata kidogo. Umesema kwamba unaua panya bila kutumia sumu. Sasa watu wanajiuliza hao panya ni wakina nani?
Namshika tu panya.
Wakina nani panya sasa?
Yaani mimi yani naweza kumfunika mtu bila kumzungumzia. Unajua umeelewa? Yaani ukubwa kuna mfano wewe Harmonize juzi kati tulikuwa tumekaa anaangalia chat sijui nini, namba 1 sijui yeye yupo, na namba 2 namba 3 yeye yupo, na yaani jina lake limeapia kwenye tano bora, kasoro nyimbo moja sijui nyimbo mbili. Huyo ndio BadMan. Huyo ndio kuua panya bila kutumia sumu.
Bila kutumia sumu.
Yaani unafanya kitu afu unaacha. Unajua ukishatumia sumu tu kumuua panya hata wewe unaweza. Yaani kuna vitu ambavyo mimi navifanya wewe huwezi. Ndio hilo swala ambalo mimi nakwambia naua panya bila kutumia sumu. Kwa sababu wewe ukitaka kuua panya sasa hivi utaenda kutafuta sumu ya panya iko wapi? Lakini mimi naua panya bila kutumia. Kwa hiyo mimi kuna vitu navifanya ambavyo mtu mwingine kuvifanya hawezi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nikizungumzia katika hilo swala.
Kwa hiyo sasa hivi mmeua panya bila sumu.
Unamuona? Kafa jafa.
Baada ya hii inafuata nini? Ulitudokezea kidogo kuna EP, labda baada ya hii ndio kitu ambacho kinakuja.
Ya tarehe 25 mwezi wa 6 natoa EP yangu. Ni kitu kikubwa sana nafanya. Kama ushawahi kufika Tabata Hoteli nje pale kwenye lile uwanja la nje lile la parking lile. Kwa hiyo natoa magari yote pale, naweka stage kubwa, nafanya EP yangu pale, nazindua EP yangu pale. Meza kwa milioni 500,000.
Kwa hiyo ndani tutegemee kama kumuona kama ulivyosema Darasa, Alikiba, nani?
Wasanii katika EP nimeshikisha watu 6 katika nyimbo 7. Nimemshikisha Alikiba, nimemshikisha Harmonize, nimemshikisha Darasa, Chidi Benz, Spark pamoja na Nay wa Mitego.
Bwana, hatari hiyo.
Ni kubwa sana, ni ngoma tofauti sana, ziko tofauti ngoma na una enjoy kusikiliza. Unajua sometimes mimi nimesikiza album nyingi, nimesikiza EP nyingi. Unaweza kusikiza ngoma ukasikio alipata test ambayo yaani sikio inapata test ya aina moja mpaka EP inaisha. Mimi nimeikwepa hiyo kusawala. Nimefanya EP ambayo unaweza kupata sikio likapata challenge, nikasikia ngoma hii kali, nikasikia ngoma hii kali. Kama hamna, hakuna mtu anafikiria kama BadMan itakuwa vile. Yaani tunda na tunda naimba vile, lakini mja kuimba vile.
Bwana, kidogo labda tumalizie hapa. Bwana, muonekano wako unaonekana kama una kidonda hivi, ndevu umeshuka kwelikweli, lakini pia kama una makovukovu hivi, hata kwenye video unaonekana hivyo. Hii ni nini hasa? Ulikuwa unataka kutuliza nini hasa?
Ya mimi kiki zangu mimi sina kiki. Sote nichukue nani kiki? No, najaribu tu kuonyesha yaani hapa sasa hivi tumejaribu kuonyesha kwenye video kwamba muda mwingine kumbe kapteni anaweza kuwa hivi ambavyo ipo kwenye video. Hiki kitu ambacho nimekionyesha. So hata sio mnaona sasa hivi. Unaweza kuniona hata kwenye baadaye hata kwenye mashow makubwa na nimekuja nimeingia hivi nikaua. Yaani naonyesha kitu ambacho ni tofauti kidogo kwa sababu ni Tundaman mpya amezaliwa sasa hivi. Ni BadMan kabisa. Kwa hiyo yani kama naweza kwenda Uturuki kufanya surgery nikawa hivi. Nikawa hivi hivi.
Ndevu.
Bwana Tundaman, ngoma ya BadMan ni ngoma ya kwako, lakini watu wanajiuliza ngoma kwa nini imewekwa kule kwenye akaunti ya YouTube ya Harmonize. Tundaman, tuweke sawa hapo.
Nimependa tu mimi. Mimi ndo nimependa. Yes, namba za Harmonize kubwa, namba za Harmonize nyingi. Nataka ikae kule tu.
Harmonize, Alikiba, Darasa wapo kwenye ngoma zako, lakini Usafini hatujaona msanii yoyote ambaye unahitaji kufanya naye kazi.
Kwenye?
Usafini hatujaona msanii yoyote ambaye unahitaji kufanya naye kazi.
Mimi sinakwambia nyimbo zangu na juzi hapa nimemtumia Rayvanny nimemtumia nyimbo. Nimemtumia verse moja na anaingiza verse. Yes, Ray nimetunga ngoma nimeona Ray anafaa, nika Vanny Boy, kwa nikaona Vanny Boy Peter. Kwa hiyo Hivyo yani, kwa mimi nikishatunga ngoma, nikishamaliza mimi ngoma ndo najua hii ngoma nimshikishe nani. Kwa hiyo utaona tu kama kuna mtu utamuhusu, utaona.
Vipi mwanao wa zamani ambaye ulishia kumweka kwenye video yako ya zamani ya Starehe Gharama, alikuwepo Alikiba mule ndani, alikuwepo Diamond. Huyo sioni ukimzungumzia zungumzia sana kuhusu kwenye kufanya naye kazi yoyote, na kati zamani alikuwa mwanao na mliwahi kushirikiana kwenye video moja.
Ndio nakwambia hivi, sijapata ngoma ambayo atafit. Nikipata ngoma ambayo atafit, utamsikia. Ni hilo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.